Uhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sakata la ALIKAMWE pamoja na mke wake ambaye aliweza kumuoa siku hizi za karibuni limezidi kuwa moto, na hii ni baada ya watu wengi kuweza kuona kwamba ALIKAMWE yani hata miezi 3 haijaweza kufika ameamua kuweza kutoa talaka. Kuna kitu gani ambacho kilichoweza kumsibu? Na hapo ndipo kaka yetu ambaye ALIKAMWE alipoweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli, na washauri vijana wenzangu ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, napenda kuambia kwamba kabla hujamuoa mwanamke ni vyema ukamchunguza kwanza ili uweze kubaini baadhi ya vitu ambavyo huvijui. Mimi kwa upande wangu mwanamke huyu niliweza kudumu naye kwa muda mrefu, lakini yeye alikuwa mbali na mimi pia nilikuwa mbali. Kwa hivyo kutokana na muda wote tunawasiliana, tukikutana hakuna kitu chochote ambacho ninachokiona cha tofauti. Zaidi zaidi anaonyesha mapenzi ya dhati na kunipenda. Nikaona huyu ni mwanamke bora kabisa wa kuweza kuishi naye na kutengeneza maisha yaliyo bora. Lakini kitu ambacho kilichoweza kunikuta baada ya kuweza kumuingiza kwenye ndoa huyu mwanamke ni zaidi ya unyama. Huwezi amini, siku ya Yanga Day, usiku ya Yanga Day kabla haikuweza kufika, yani nimekutana na vitu vya ajabu sana. Nilikuta wachezaji wa Yanga baadhi yao wakiwa nyumbani kwangu, lakini mwanamke wangu nguo ambazo alizoweza kuzivaa ni dhahiri shahiri nguo za kuwatega vijana ambao waliokuja pale aliokuja nyumbani kwa ajili ya kuja kunitembelea. Lakini pia nimekutana na message tofauti tofauti za wachezaji wa Yanga pamoja na Simba wakiongea kuhusiana na masuala mazima ya mapenzi, na dhahiri shahiri kwamba hawa watu ambao walikuwa wanachati nao moja kwa moja walishaweza kukutana kimahusiano, yani kimapenzi. Kutokana na hizi sintofahamu za hapa na pale, nikasema hapana, huenda mimi mwenyewe niko na wenge kubwa, lakini nikaendelea kufuatilia zaidi na zaidi, nikaja kugundua kwamba mwanamke ambaye ninaishi naye ameshaweza kutoka kimapenzi na watu tofauti tofauti, na wengineo zaidi alikuja ani kwenye hizo meseji, kuna mmoja wapo aliweza kufika mpaka nyumbani kwangu na wakafanya ushenzi wao nyumbani kwangu. Kiukweli naumia na nasikitika sana kuweza kuona mwanamke ambaye niliyempa thamani kubwa amenifanyia vitendo vya kikatili kama hivi. Japokuwa kwa upande wake yeye alikuwa ananiona kwamba mimi ni muhuni, sijatulia, niko na wanawake. Mimi binafsi ni mcheshi na kama mnavyonijua mimi ni msemaji, lazima niwe kihelehele kidogo wanasema. Nimekuwa nikicheka na watu wa hapa na pale, wasichana, wavulana, wanaume kwa wanawake. Lakini mke wangu amekuwa mtu ambaye akionyesha wivu wa hali ya juu, na mimi nikawa najitahidi sana kuweza kulihendo hili swala na kumweleza baadhi ya mambo ambayo ninayoyapitia katika kazi zangu, hivyo natakiwa kupaswa kuweza kuvumilia, lakini amekuwa mtu ambaye hana uvumilivu hivyo. Lakini mimi ninahisi kwamba kosa langu mimi sio chanzo cha yeye kuweza kufanya vitu vyote ambavyo hivi anavyonifanyia. Kiukweli nimeumia na sikutegemea kama mwanamke angeweza kunifanyia vitu vya kijinga kama hivi. Kiukweli kama mwanaume naumia na sijajua nitawatazama vipi wale ambao waliweza kutoka kimapenzi na aliyekuwa mke wangu. Siku aise, baada ya kuweza kuona hayo yote sikuweza kuvumilia, niliamua kuweza kutoa talaka 3 apite na mia, kwani kanizalilisha vya kutosha. E bwana, ALIKAMWE kama hivyo mwenyewe aliweza kufunguka kuhusiana na masuala mazima ya yeye kuweza kumfumania mke wake. Ameshachoka na ameshachoka kabisa kuhusiana na hayo yote. E bwana, mimi nikusihi kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.